Hello, habari. Mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu katika chaneli hii. Kama wewe ni mgeni, karibu sana na kuomba subscribe chaneli hii ili uendelee kupata madarasa yangu na tiba ambazo nitakuwa nazitoa katika chaneli hii. Natumaini ya mjambo na pia nashukuru Mungu mimi si jambo, naendelea vizuri. Tunaendelea na masomo ya miti kama unavyoona hapo, huo ni mmea wa mchongoma. Mchongoma kama unavyofahamu unapandwa katika mashamba na pia tunapenda kupanda katika uzio katika nyumba, na pia mchongoma unapendwa sana kupandwa katika viwanja. Yaani mtu ana kiwanja chake anataka aweke alama ili mtu mwingine ajue kabisa kuna mtu kapanda mchongoma. Kwa mchongoma ni mmea ambao unaheshimika, ni mmea ambao unapendwa na mmea ambao unapendwa kutumiwa sana na watu katika ulinzi. Na pia mchongoma kama unavyouona huo tunautumia kwenye tiba. Tiba katika kinga, kama unaona unawekwa katika uzio, basi hata katika kinga kuweka mazindiko tunautumia sana huo mchongoma. Kwa hivyo mchongoma una matumizi mengi mengi sana, ambapo leo nitakufundisha namna ya kutumia mchongoma katika kuondosha maradhi ya tumbo. Ikiwa wewe unasumbuliwa na tumbo muda mrefu, tumbo lina kawaida kukuuma, tumbo linajaa gesi, tumbo linauma chini ya kitovu, basi dawa ni hii hapa. Unachotakiwa kufanya wewe, utaenda katika huu mchongoma, utachimba mizizi yake. Mizizi yake ukishachimba, utaenda nayo nyumbani kwa ajili ya matumizi ya kuondosha maradhi ya tumbo. Utachukua mizizi 7, utaenda nayo nyumbani, utaichemsha. Ukishachemsha mizizi yako, utakuwa unakunywa kwa siku mara 3 kwa muda wa siku 7 katika kikombe cha chai. Utapima kikombe cha chai, utakuwa unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Hiyo ndo tiba ya tumbo kama unasumbuliwa na tumbo. Kwa wale ambao wana maradhi ya uchawi, kutupiwa uchawi wa tumbo. Na pia mizizi hii ya mchongoma ina faida nyingine kwa wanaume wanaopenda kufanya tendo la ndoa. Basi huu mchongoma mizizi yake itakusaidia sana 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 katika kuondosha na tatizo hilo. Unachotakiwa kufanya, utachimba mizizi mingi tu ya mchongoma, utaenda kuichemsha. Ukishaichemsha mizizi ya mchongoma, utakuwa unatumia kutwa mara 3 kwa muda wa siku 7 mpaka pale utakapoona kuna mabadiliko. Na dawa siku zote ili uweze kuitumia ifanye kazi, basi unatakiwa utumie mpaka utakapoona kwamba dalili nilizoziona ni nzuri na nimeweza kufanikisha tatizo langu. Hizo ndo faida za mchongoma katika kuongeza nguvu za kiume. Na pia nataka niongezee kwenye swala la kuongeza nguvu za kiume, unaweza kuichemshia pia na pweza. Unaweza ukapata pweza alokaushwa, hata pweza yule ambaye ni mbichi. Unaweza kuchemsha kwa pamoja ili kuongeza madini zaidi ili uweze kupata nguvu za kiume vizuri, uwe rijali, uwe ni mwanaume ambao unaheshimika, mwanaume ambao ukifanya tendo la ndoa basi mwenza wako anaridhika vizuri na anaenjoy na anafurahia maisha ya ndoa na maisha ya mapenzi yenu. Hizo ndo faida katika matumizi ya tumbo, maumivu ya tumbo na pia matumizi katika kuongeza nguvu za kiume. Kwa hivyo ikiwa wewe unahitaji tiba asili kwangu, unahitaji dawa za kiume, nguvu za kiume, unataka dawa za chango ambazo zina mchanganyiko wa miti mingi, basi karibu sana. Na pia ikiwa uko nje ya nchi, uko Tanzania, uko mikoani huko, huduma unazipata kila mahali, huduma utazipata kwangu. Kwa hivyo chukua namba yangu kwa mawasiliano zaidi, alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp na unaweza kunipigia kawaida kwa.
Kwa ushauri pia naweza nikakushauri namna gani unaweza ukatatua shida yako kwa kutumia namba hiyo hiyo. Kwa hivyo karibuni sana, karibu sana na nikutakie siku njema na.